Naam, barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, ni wasaa mwingine tena tunapokutana ndani ya mpango mzima wa kipindi cha Kudzacha. Unajua kwa nini nacheka? Jamani, niambia kwani leo bwana harusi ama mvipi? Naambia sio bwana harusi, mimi ni mtangazaji tu. Ni tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Ni siku maalum ambapo Rais wa Jamhuri tukufu ya Kenya, Rais William Samoei Ruto aliitenga rasmi kama siku kuu ya kuweza kupanda miti kote nchini, angalau kuombeleza Wakenya mbalimbali ama mamia wa Kenya waliopoteza maisha yao kutokana na mvua kubwa ambayo imeendelea kunyesha kote nchini na vile vile pia mafuriko. Ni hapo jana tu ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa katika gatuzi la Nakuru, eneo la Mai Mahiu, katika mazishi ya baadhi ya wale ambao wameangamia. Mtazamaji, kuna wengi ambao wanajiuliza maswali leo asubuhi. Mimi na mwanamazingira Nancy Onyancha tulikuwa tunaulizana maswali, je, itakuwaje mafuriko na mvua kupanda miti? Sasa tukaingia kwenye darasa la mmomonyoko wa udongo, kwa mnaita soil erosion, kwenye lile somo la kilimo. Nikamwambia labda ni hivyo, labda ni hivyo, labda ni hivyo. Lakini mtazamaji, toka nenda kapande mti mahali popote ulipo, na vile vile pia tuendelee kuwa na tahadhari, kwa sababu kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa bado mvua kubwa itaendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali kote nchini. Angalau daktari wangu D amefika kwa sasa. D jamaa ananiambia leo Mwamkondo umekuwa mzungu leo. Lakini tuyaache hayo mtazamaji. Hii leo ndani ya studio katika mahojiano yetu ya Mambo Bayana tutafanya vitu tofauti. Leo tunaangalia swala zima la afya, na leo hii tunaangalia maswala ya vidonda ambavyo vinatokana na ugonjwa wa sukari. Ni wengi ambao wameathirika na gonjwa la sukari, na je, vinatibika na inakuwa kwa vipi? Ndani ya studio tuko naye mtaalam wa maswala ya vidonda, Daktari Kennedy Omondi. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Uko salama?
Niko mzima kabisa.
Natumai pale hospitalini kwenu pia mmepanda miti kabla uje studio.
Shamba la mawe lile.
Akupandiki miti.
Akupandiki miti.
Karibu sana ndani ya studio.
Nashukuru, nashukuru.
Lakini pia kabla daktari tuingie kwenye swala letu hili, je, unahisi vipi kuna umuhimu sana wa Kenya kuweza kupanda miti?
Kwa maoni yangu kuna umuhimu kabisa. Kwanza najua miti huzuia mmomonyoko wa udongo. Kuna vile okay, naweza sema hivyo kwa ufupi.
Kwa ufupi.
So inasaidia.
Kwa hiyo pia unashauri madaktari wenzako baada ya kurudi kazini pia nao wapande miti.
Ni muhimu. Muhimu sana, muhimu sana, wanafaa manyumbani mwao.
Alright. Naam, daktari ashasema mbali na matibabu vile vile pia lazima tupande miti kwa sababu dawa wanazotumia kututibu pia zinatokana na miti. Kwa hiyo tupande miti. Lakini yote tisa, mtazamaji, daktari, karibu sana.
Asante.
Labda ugonjwa wa sukari kwanza tuanze kwa kidogo tu. Kuna wale ambao wanahisi labda ugonjwa wa sukari ni kunywa chai na sukari nyingi. Kabla tuingie kwenye vile vidonda vinavyotokana na sukari.
Si lazima kuwa ni umetumia sukari mingi. Kuna ile pia inaweza tokana na tunaita genetics. Yaweza pia kuwa kwenye familia.
Ndio.
Lakini haimaanishi kuwa ikiwa kwenye familia ama kuna mtu kwenye familia ambaye ana ugonjwa wa sukari, wale wanaomfuata pia watakuwa nayo. Wange inatokana na ile tunaita lifestyle, vile mtu anaishi. So kama kwa familia kwa mfano kuna mtu mwenye amekuwa na huu ugonjwa wa kisukari, alafu lifestyle yake kuna vile ina yale kwa mfano vyakula, jinsi okay, mazoezi yanaweza changia sasa kuwa na huu ugonjwa wa kisukari.
Naam.
Yeah.
Sasa tuingie kwenye hivi vidonda vya kisukari. Kuna mtu anatutizama saizi anauliza, vidonda vya kisukari ama vinavyosababishwa na ugonjwa wa sukari ni vidonda gani hivi?
Vidonda vya sukari, okay, yeyote ambaye ana ugonjwa wa kisukari ako kwenye hatari ya kuwa na hivi vidonda vya sukari. Kwa mfano vinaweza letwa na njia tofauti. Kwanza kabisa kuna wale unapata alikuwa na kata kucha kidogo ya mguu, maana unapata mwili wake hauna ule uwezo wa kupona kwa haraka, kidonda kinaanza kusambaa.
So njia ya kwanza inakuanga ni zile tunaziita ajali ndogo ndogo ama hizo injuries ndogo ndogo, inaweza kuwa njia moja ya kufanya hizi vidonda viwe. Njia ya pili unapata madhara ya sukari. Kuna ile tunasema mshipa ya damu inaanza kuwa ndogo. Mshipa ya damu ikiwa ndogo, inafanya yale sehemu yaliyo mbali kabisa kwa mwili yanaanza kuathirika. Kwa kizungu tunaita peripheral arterial disease. Mshipa ikikuwa ndogo, damu haifiki kule mwisho, so hiyo sehemu inaanza kufa. Aha. So hiyo ndio inakuanga zaidi kabisa kwa wale wanapata hivi vidonda vya sukari. Then unapata wengine ni kwa mfano vile viatu ambavyo wanavaa, kuna mahali na mfinya. Na unaona wengi wao wanakuanga na ile hisia, hawana hisia kwenye miguu kwa sababu ya hizi pia athari za ugonjwa wa kisukari. So kama hauna hisia, hata ukikanyaga mahali au hisi ni kama unaumia. So mwili unapata kuna jeraha, mwenyewe hauwezi kuhisi kuwa una jeraha, na hivyo ndio vidonda vinaanza. Then kwa muda, wakati mwingi unapata wanapata viini ama infection. Haitapona pia kwa haraka kwa sababu mwili umedhoofika, hauna ule uwezo wa kupambana na haya vidonda, madonda.
Umezungumza swala moja ukanishtua kuhusu kuvaa viatu vya kubana. Unajua mimi mguu wangu ni mkubwa sana, saa ingine nakwenda nakosa saizi ya viatu vyangu, so ile ninachopata navaa, na labda wako wengi. Je, pia tuko katika hatari ya kupata vidonda vya kisukari?
La hasha, hivi vidonda viko tu kwa wale ambao na ugonjwa wa kisukari. Tunasema risk kupata hivyo vidonda. Kwa wale watu wengine ni vizuri kuangaliwa miguu. Kuna daktari ambaye ana ule ujuzi wa kuangalia vile unakanyaga chini, tunamuita podiatrist. Ile ukanyaga chini, kuna zile sehemu ambazo zinabeba uzito mwingi zaidi. So hizo sehemu ndo zinafaa kuwa kuna chombo inatengenezwa, ukikanyaga chini haibebi ule uzito, so inasaidia kuzuia hivi vidonda kutokezea kwa miguu.
Kwa hiyo Daktari Kennedy Omondi, umesema kwamba mtu apate vidonda vya ugonjwa wa sukari ni lazima awe ana ugonjwa wa sukari. Kwa hiyo kama sina ugonjwa wa sukari hakuna vile naweza pata vidonda vya sukari.
Lazima. Hapana, ndio maana tunaita vidonda ama kutokana na kisukari. Lazima kuwa mtu ana ugonjwa wa kisukari ndiye anaweza vipata.
Ndio Kiingereza vinaitwa
Diabetic ulcers, diabetic foot ulcers.
Oh, diabetic foot ulcers.
Foot ulcers.
Oh, kwa hiyo pia zinaweza zikatokezea na huku.
Wengi wao inatokezea kwenye miguu, lakini pia utapata kuna mtu anaweza kuwa amejikata kidole, atakuwa na ugonjwa, okay, itakuwa kidonda sugu pia, lakini kwenye mkono.
Ndio.
Wengi, asilimia kubwa unapata iko kwenye miguu, kwa maana miguu ndio inabeba uzito wote wa mwili. Kwa mara mingi, kwa wingi unapata hiyo kukosa hisia wangi inafanyika sana kwenye miguu.
Kuna wale ambao wanatutazama Daktari Kennedy asubuhi ya leo na pengine wameathirika kwa njia moja ama nyingine na ugonjwa wa sukari. Sijui ungewaambia nini katika zile tahadhari ama precautions ndio isiwe mbaya zaidi?
Kwa wale ambao kwanza wana huu ugonjwa wa kisukari, kidonda hata kiwe kidogo namna gani, isitibiwe nyumbani. Kwa maana hauwezi jua kama hiyo sehemu unasafisha kidonda ama mikono yako unaweza kuwa na vile viini ambavyo vinaweza ingia kwenye kidonda, ifanye kidonda iwe sugu. So watu wapa ile athari hii, hata iwe ndogo aje waende hospitalini, itaweza kutibiwa vizuri. Unapata pia kuna ile tunaita kwa mfano hiyo pia kukata kucha za miguu, wasaidiwe, wasifanye hivyo wenyewe. Kuna test mbalimbali ambavyo vinaweza patikana kwenye hospitali, hata mafunzo pia. Kuna mafunzo yale wanaenda kwa kliniki, wanahakikisha kwamba wanaenda kwenye kliniki. Hizi kliniki wanga wanafunzwa mambo mengi. So wasipoenda hospitalini hawezi pata haya mafunzo ya kujizuia kutokana na Haya madhara yanatoka na ugonjwa wa kisukari. Kama kuna kidonda, hata kiwe kidogo namna gani, kionekane hospitalini. Hivyo ndio naweza waambia.
Okay.
Yeah.
Na effects za hivi vidonda ni nini? Athari zake zinaweza zikasababisha nini kwa mtu ambaye anaugua sukari? Kwa sababu hapa mtu atakuwa na magonjwa mawili, ana ugonjwa wa sukari na ana vidonda.
Sukari na vidonda.
Ndio.
Kwa kawaida hivi vidonda huwa vinaweza chukua muda mrefu kupona visipoangaliwa vizuri. Kwanza kabisa utapata kuna ile tunaita kwa kizungu multidisciplinary approach. Kuna madaktari wengi ambao wanafaa kuona huyu mgonjwa mmoja hata kabla ya kuangalia kidonda. Kidonda tu ni mmojawapo ya zile effects za kisukari. Unapata kwa mfano kuna yenye nimeita damu, mishipa ya damu inakuwa ndogo, haipitishi damu vizuri. So kuna daktari au vascular surgeons au ndio wanafaa kuwa wanaangalia kama damu, mishipa ya damu imefunguka iko sawa. Kuna au ambao wanaongea kuhusu lishe bora. Kumbuka lishe bora uanga tunaeleza kwamba wanahitaji high protein diet. Vipimo vya hivi lishe bora vinatokana na nutritionist ama dietitian. Anafaa kuwa wanamwona pia huyu dietitian. Podiatrist nilimtaja mbeleni. Wanapimwa miguu, kuna vile vipimo wataangaliwa kwa miguu, ndio kusiwe na zile sehemu ambazo zinabeba uzito mwingi mwilini, hizo ndio huwa zinaathirika ya kwanza, zinaanza kupata vidonda. Huyu mgonjwa anahitaji hiyo holistic, hiyo kwa ujumla aonekane nao madaktari wote. Figo, macho, moyo, hivyo ni sehemu ambazo zinaathiriwa pia na huu ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo huu mgonjwa tukiangalia vidonda peke yake tunaweza sahau maneno hayo mengine na ni vya muhimu pia.
Hebu daktari, sasa tuingie kwenye swala zima la kutibu. Je, hivi vidonda kama ulivyovitaja diabetic foot ulcers zina tiba na zinaweza pona?
Ndio zinapona. Nimeona wagonjwa wengi sana kwenye hospitali tofauti tofauti. Tumezuia miguu mingi sana kukatwa, ile amputation, zikianza matibabu mapema. So hawa wagonjwa kuna tiba iko inapatikana, ni sayansi. Kwa mfano kuna yale madawa ambayo tunaweza patia mgonjwa kuharakisha ile tunaita tissue repair. Kwa mfano kuna madawa mengi Weltech Heal, unapata kuna mashini pia tunaweza osha kidonda kisha tunatia mashini inasaidia kutoa ule uchafu kutoka kwenye mwili ama kwenye kidonda, inasaidia hizo tissue kukuja pamoja. Kisha kuna haya mengine tunaita dressings. Dressings kuna aina tofauti ambayo ina teknolojia mpya sana. Inazuia viini kuingia kwenye vidonda, inasaidia pia kupona kwa haraka. So kuna njia mingi ambayo tunaweza tumia ili tusaidie kidonda kupona.
Umetaja njia ya Weltech lakini umeenda mbio. Kwa faida ya mtazamaji, hebu muelezee ajue Weltech ni nini.
Weltech Heal ni dawa hivi ni dawa ambazo mgonjwa anameza, zinasaidia mwili kuwa na ule uwezo wa kupigana na yale sehemu ambazo sio nzuri zinaanza kuwa hai tena. Ni dawa ni nzuri sana, iko kwenye inapatikana kwa bei nafuu.
Wajua, umesema hivyo nikafikiria unasema labda Rashid is going to be taken care of. Haya, tuachane na hiyo. Kuna yule ambaye anatizama daktari kwa sasa na ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi na ni vizuri kuweza kujikinga kabla ya kutibu.
Ya kutibu kweli.
Je, ni dawa gani ama ni matibabu gani bora ya diabetic foot ulcers?
Hatuwezi sema
Vizuri kuweza kujikinga kabla ya kutibu.
Ya kutibu kweli.
Je, ni dawa gani ama ni matibabu gani bora ya diabetic foot ulcers?
Hatuwezi sema kwa saa kuna dawa ile kabisa ndio inajulikana nzuri zaidi. Huwa tunasema kuna ni therapies, kuna mambo kadha wa kadha tunaweza fanya kusaidia huu mgonjwa hata asipate hizi vidonda. Kwa mfano Ili nilitaja mbeleni, mafunzo. Huu mgonjwa akija kwenye kliniki zetu tunaweza mpatie ile mafunzo ya kuzuia, kama hana vidonda, ya kuzuia hivi vidonda. Tumetaja kukata kucha, tumetaja maneno ya viatu, tumetaja lishe bora, mazoezi, na pia kuna ile matibabu ya kisukari. Kuna hao madaktari diabetologist ambao wanaweza kusaidia kurudisha zile vipimo vya sukari viwe vya kawaida. Tunapata hii ikifanyika, mwili uko na nguvu wa repair, wa kujirekebisha kama kuna mahali kuna kasoro. Na kama kuna kidonda, akija kwenye hospitali mapema, utapata bado viini havijasambaa, zile hatuna ile tunaita dead tissues hazijakuwa mingi, tunaweza isaidia kwa haraka. Lakini kuna wale ambao unapata kwa mfano hawajapata ile matibabu mzuri, wako sehemu mbali kabisa na sisi, unapata ile wakati anakuja kidonda kimesambaa. Ile unapata sawa kwa wao kuna zile surgical options zile tunaweza mpeleka theater kusafisha tu kidonda ili kiwe safi tena, tunaweza kukifunga. Kuna njia mingi ambazo tunaweza fanya ndio tuwasaidie isisambae zaidi.
Bila shaka mtazamaji, saa 1:23 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Kwa mara nyingine tena tunakushukuru mtazamaji kwa kuweza kufungua runinga yako ya KBC Channel 1 Ijumaa ya leo na kuwa kianzio chako kwenye kipindi Kudzacha. Hii ni awamu ya pili, Mambo Bayana, na ndani ya studio kama nilivyokuambia niko naye Daktari Kennedy Omondi, mtaalamu wa maswala ya vidonda vinavyotokana na ugonjwa wa sukari. Zaidi ya yote usisahau mduara wa Maliwaza baadaye baadaye, na kama ulipo mtazamaji, hakikisha unatii agizo la kiongozi wa taifa kuweza kupanda miti. Wale ambao mmepata miche, basi pandeni hii miti haraka iwezekanavyo. Lakini kwa sasa nataka upate elimu, wewe unaonitazama upate wosia na vile vile upate tathmini ya jinsi gani labda pale nyumbani una mama, una mke, una mtoto, una mzazi ambaye kwa njia moja ama nyingine ameathirika na pengine mnatumia njia za kinyumbani. Daktari yuko hapa ndani ya studio kuweza kututoa taka za masikio. Daktari, nikirudi kwako, lazima tutahadhari kabla hatari haijatupata.
Kweli.
Umezungumzia kuhusiana na swala zima la mazoezi miongoni mwa vitu ambavyo tunafaa kufanya kwa wale ambao wamepatikana na swala hili. Je, ni mazoezi ya aina gani kwa yule ambaye labda ana vidonda vya ugonjwa wa sukari? Ni kukimbia? Ni kupiga push-ups?
Kwa kawaida mazoezi haya si eti ni yale ya wataka kujenga mwili uwe na mwili kuu. Ni ile tu ile ya kufanya kiwango cha sukari kiwe cha kawaida.
Kawaida.
So kwa mfano unaweza pata okay, kulingana na mahali kidonda kipo, kama kwa mfano akiwezi kurahisishia ile uwezo wa kukimbia, kuna zile tu tunafanya kwa mfano kwa kizungu squats, kuna kutembea pia tu hata kama ni polepole pole, lakini wewe una kiatu chako kimetengenezwa vizuri kuzuia kidonda kuharibika zaidi.
Ndio.
Kwa mfano mazoezi upande wa juu wa mwili tunasema upper body exercises, inasaidia pia sitaki kutumia ile jina kuchoma, lakini kuweka kiwango cha sukari kiwe ya kawaida.
Chini, ndio.
Yeah.
Mazungumzo ya squats ukanikumbusha shuleni adhabu tulikuwa tunapewa. Na kuna wengine ambao wakipatikana na hivi vidonda wana ile unyanyapaa ama stigma. Je, huwa inachukua muda gani vidonda kama hivi kupona? Mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 10?
Hii hulingana na matibabu wanayopata. Nimeona wale wanapona hata kwa mwezi mmoja. Ni sayansi.
Ndio.
Najua hiyo jina ni ngumu, unyanyapaa nini kitu kama hiyo stigma.
Stigma.
Hiyo stigma kwa mfano hivi vidonda kwa kawaida huwa vina ule uvundo, vina harufu. Unapata wanakaa mbali na watu wengine kwa sababu watasikia pengine watu wataanza kusema kuna kitu ambayo iendelei sawa hapa. Tiba ya ugonjwa wa kisukari kama una vidonda vinavyoletwa na huu ugonjwa wa kisukari huchukua muda mfupi zaidi tukiweka sayansi. Najua kuna Ile dressings tulisema zinasaidia vidonda kupona haraka. Kuna mashini tunaweka inasaidia kidonda kupona haraka. So utapata ukianza matibabu kwa mapema, huu lingana na pia ile tunaita size, ile size ya kidonda. Ikienda sana wangu tunaipatia kwa mfano miezi 2. Hii ni kama anafuata yale matibabu bora. Nimeona wagonjwa ambao wako ile hata risk ya mguu kukatwa kwa sababu kidonda kimekuwa sugu, ni kikubwa. Zinapona pia. Sayansi tunasafisha vizuri, teknolojia mpya inasaidia ile area inafunga kwa haraka. So inarudi nyuma tu vile nisema, anza matibabu yanayofaa mapema. Ukienda kwa wale madaktari wa miti shamba, nakumbuka kuna wakati kuna mgonjwa aliletwa kwangu amewekewa asali, kuna bado nyuki, wengine amewekewa kinyesi cha ng'ombe. Madaktari wa mitishamba wanafanya maneno kule nje.
Ndio.
So tupate matibabu yanayofaa, kupona ni kwa haraka. Anza matibabu mapema, inapona kwa haraka. Kuna sayansi ambayo inasaidia hivi vidonda kupona kwa haraka.
Umezungumzia swala zima zuri sana, na watazamaji wengi ambao wanatutazama labda wapo ambao wako katika sehemu za mashinani ama mashambani, wenyewe tunaita ocha. Hebu daktari, kwa kifupi tu na sisi tupate kuelewa kwa faida ya mtazamaji, mwambie mtazamaji athari za kuweza kutibu vidonda hivi kienyeji kama ulivyosema.
Kienyeji. Kwa mfano hivi vitu ambavyo wanavyoviweka unapata si visafi, tunasema vina viini ambavyo vikiingia mwilini ni ngumu kuzitoa. Kwa mfano kuna yenye tunaita herbal intoxication kwa kizungu. Hata sisi wenyewe hatujui tiba yao. Ukiwa na ile complication hatujui tutakusaidia vipi. So utapata waweza poteza mguu kwa sababu vile viini vimeingia, hatuwezi zitoa, kuzitibu itachukua muda mrefu ama ni ngumu ama inahitaji utaalamu ambao pengine haupatikani kwa haraka. Ukiweza jaribu usiende kwa hao madaktari kwa sababu ndio najua pengine kwenye ile area wamejulikana kufanya maneno mazuri, mtu alienda akapata matibabu akapona. Si lazima iwe like ni ile kitu yenye alifanya inafaa, pengine tu ni mwili wa ule mtu ulikuwa na uwezo wa kupona kwa haraka, lakini si ati ni zile vitu ambazo aliweka kwenye kidonda. Hazina umuhimu wowote, hakuna sayansi yenye tunaweza sema kuna uchunguzi fulani ulifanyika, ukiweka hizo vitu za mitishamba ama zile vitu kwenye kidonda zitasaidia kupona kwa haraka. Teknolojia mpya tuko na ule ujuzi, kuna ile research imefanyika, tunajua uwezo ambao teknolojia mpya inaweza fanya kwenye kidonda. So hakuna haja uende njia mrefu kujiumiza ilhali kuna ule mwelekeo unaweza kupata na kidonda kiende kupona vizuri.
Awali ulizungumzia kuhusiana na masuala ya lifestyle au ukazungumzia kuhusiana na masuala ya genetics. Vipi kuhusiana na swala zima la hygiene, usafi, pengine inachangia kwa wale ambao hawaweki usafi katika vidonda kama hivi, hususan kwa wale wagonjwa ambao wameathirika na sukari?
Swali nzuri hilo. Vidonda hupona vizuri kama vimefungwa. Unapata wengine wanasema ikiwacha wazi kitapona kwa haraka. Ile usafi, uzingatie usafi, unasema hii ikiwa, wengine wanasema hata ukiona nzi wanatembea pale inamaanisha iko sawa. La hasha. Enda hospitalini kioshwe, zingatia usafi hata mazingira. Kumbuka viini vingi viko kwenye mazingira. Zikipata njia ya kuingia kwenye kidonda, wapata hizi infections zenye ni ngumu kutibu. Kuna hii tunaita pia resistance. Unapata pia hata kuachana na usafi wa mazingira, hiyo hygiene pia, watu kujipa madawa. Mtu amepata kidonda kidogo amekimbia amechukua antibiotics pale kwenye duka la dawa. Hiyo haisaidii. Hakuna vile utapona kama hygiene haiko sawa. Mazingira kama haiko sawa, hivi viini vinapata njia kuingia kwenye kidonda na itapata viini itakuwa ngumu sana kuitibu.
Bila shaka mambo mazuri, natumai kwamba mtazamaji unaweza kufaidika na haya tunayozungumza, na vile vile pia huwa mnatuhusia sana madaktari kuhusiana na prevention. Je, ni vipi ambavyo naweza kuprevent mambo kama haya, hususan kama niko na sukari, vidonda visije mbali na pengine nimerithi kutoka kwa wazazi, labda vyakula ninavyokula, lakini lazima tuweze kutahadhari kabla hatari haijatufika.
Hatari.
Je, kwa yule ambaye anatutizama unamfundisha vipi kuhusiana na mbinu za kuweza kuzuia mambo kama haya?
Kuzuia mambo kama haya.
Naam.
Tumetaja mengi kwenye kipindi hiki. Kwanza kabisa una ugonjwa wa kisukari, tafuta ile hospitali iko karibu, ina wataalamu. We unaenda kliniki ya ugonjwa wa kisukari. Kuna mafunzo mengi ambayo utapata kwenye hii kliniki. Kwanza kabisa lishe bora, kuna yale madawa ya kusaidia kunormalize sukari iwe kiwango inayofaa. Hiyo ndio ikifanyika ya kwanza, unapata maneno mengine mengi yatazuiwa. Hata kupata hivi vidonda itakuwa ngumu kama ile kiwango ya sukari iko sawa. Lishe bora tumeongelea, diet ile iko balance, kumaanisha hakuna ile chakula ambacho nakula ambayo itapeleka kiwango cha sukari kiende juu. So au madaktari ambao wanasaidia na lishe bora watakueleza vile utaweza kufanya hiyo level iwe sawa. Kisha wahitaji kuwa una viatu vinavyofaa. Hiyo ni jambo lingine, viatu vinavyofaa ili usiwe unaweza jiumiza. Unakanyaga chini hawezi umiza mguu, ama kitu hakiwezi kudunga. Unajua wengine pia wanadungwa na hawana hisia kwenye miguu, sawa, wanaweza dungwa ama wanaweza pata jeraha mingi. Kwa wakati wote wewe uko na kiatu kizuri kimefunika mguu wote. Tumeongea kuhusu mazoezi, na hiyo itakuwa inasaidia. Utapata weza kukatwa kucha, tumeongea kuihusu. Usijikate kucha, acha mtu mwingine akukate vizuri ili usijipe jeraha lolote. Najua watu wengi wameathirika, wamepata kukatwa miguu sababu ya kucha peke yake. Ilianza na ukucha peke yake.
Bila shaka mtazamaji, pumziko fupi tu, alafu nitakaporudi tutamalizia, tuingie kwenye mduara wa Bi Maliwanza ambapo hii leo tunauliza, je, ndoa imara hujengwa na mke au mume? Usicheze mbali, unga robo. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Daktari Kennedy Omondi, mtaalamu wa masuala ya vidonda, yuko ndani ya studio. Mbili bado dakika 20 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mtazamaji mahali popote ulipo, asante sana kwa kuichagua runinga yako unayoenzi ya KBC Channel 1, na usikose kutupigia kura kwenye zile kura za kuza, kwa sababu sisi ndo tuko. Unaenda mahali ambapo hata TV nyingine hazishiki, lakini KBC yashika. Yani kama ni mpira usiulize, kama vipindi usiulize, kama burudani usiulize, kama michezo usiulize. Sasa wangoja nini? Lakini yote tisa, mtazamaji, tunamalizia ndani ya studio. Niko naye Daktari Kennedy Omondi, mtaalamu wa masuala ya vidonda vinavyotokana na ugonjwa wa sukari. Na ugonjwa wa sukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaathiri wengi sana. Utakuta watu wamekatwa mikono, watu wamekatwa miguu, lakini yote haya tunaweza tukayadhibiti. Daktari, labda tu tukimalizia kipindi hiki, hivi vidonda vya ugonjwa wa sukari viko na colors fulani, kwamba ukiona hii color unajua hii?
Hawezi sema kuna kala fulani ndio hakikishe kwamba hiki ni kimeletwa na ugonjwa wa kisukari. As long as kuna kidonda na una ugonjwa wa kisukari, uko kwenye hatari ile ya kiwe sugu zaidi.
Ndio. Ndio. Alright.
Yeah.
Okay. Alafu huwa nimesikia kwamba kuna stages za magonjwa. Je, huu ugonjwa wa diabetic ulcers ama foot ulcers, kuna stage fulani kwamba stage 1, stage 2, Vitu kama hivyo?
Stage 2. Kweli kuna stages na hii stages wanga ni kulingana na vile kimeenea, ile depth kimeingia kiwango kipi ndani ya mwili.
Yes.
Kuna ile tunasema stage 1 ni ngozi tu ya juu imeathirika. Stage 2 imeanza imeenda kuingia ndani zaidi, imeenda kabisa hadi stage 4 ambapo unapata imefika kwenye mifupa, Kuna ule ugonjwa mfupa tunaita osteomyelitis ime involve mfupa, ile misuli ya ndani hiyo ni stage ya mwisho, stage 4. Hapa katikati tuna ile tu ile depth.
Ndio.
Depth ndio anga inaleta hii tunaita stages. So stage 1 na stage 2 iko juu kabisa, stage 3 na 4 imeanza kuonyesha yale vile like mfupa, misuli ile iko ndani.
Alafu mwisho kabisa daktari, tukimalizia, umetufunza mengi sana tangu tulipoanza kipindi, lakini kuna wale madaktari wengine ambao labda mtu ana hiki kidonda, umempeleka mgonjwa wako pale na haraka haraka tu anakuambia anafaa kukatwa mguu. Unajua pia unaweza ukafanya mtu akafariki. Sijui ungetupatia ushauri gani kuhusiana na swala hili?
Kwa wakati mwingine kukatwa mguu ndio tiba kwa wakati mwingine.
Ala?
Kwa wakati mwingine hiyo unapata sasa tunasema stage ile stage ya mwisho, stage 4 imefika kwenye mfupa, mfupa umeathirika zaidi, ama unapata kuna sehemu ya mfupa ambayo tayari ishakufa. Ikifika sehemu kama hiyo, ile pia kukatwa ni tiba ambayo inaenda kusaidia kuzuia kidonda kienee zaidi. Akija mapema kwetu tunaweza kuzuia ifike kwenye ile stage ya mwisho. So ni vizuri kuanza matibabu mapema. Hivi ndio naweza waeleza au ambao kwa mfano uko na kidonda na unajua uko na kisukari pia, anza matibabu mapema, tutaweza kuzuia maneno kama hizi extent za kukatwa, tutaweza kuzuia.
Mwisho kabisa daktari, kamera ya daktari ni gani hapa kati ya hizi mbili? Hii kamera namba 4. Naomba daktari uangalie kamera iliyoandikwa namba 4, alafu uwapatie wasia wagonjwa wengi wa sukari na kuhusiana na hivi vidonda vya sukari. Tukimalizia kabla kumpisha Maliwaza, Abdallah Mambo na Nancy Onyancha. Jamani, naambia leo ninafanana na Nancy.
Naweza waeleza wale wako na huu ugonjwa wa kisukari kwamba ukiwa upata hivi vidonda vya kisukari yana tiba. Usikae nyumbani kule na kuna kidonda, kuja mapema kwenye hospitali, tutaweza kukusaidia. Tuko na teknolojia na sayansi ambayo itafanya pia iweze kupona haraka. Hata kama ni ndogo kiasi kipi, njoo tutaweza kusaidia.
Naam, mtazamaji, daktari, asante sana kwa kuja ndani ya studio na natumai tutaendelea tukitoka hapa tuendelee na magonjwa mengine kwa sababu unajua kulikuwa na mgomo wa madaktari.
Karibu sana.
Labda ukija hapa tukiyazungumza haya pia inasaidia kwa njia moja ama nyingine, ama namna gani my friend? Si namna hiyo?
Kabisa kabisa, namna hiyo my friend.
Alright, mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 2 kasorobo, hatuna budi kuhitimisha awamu ya pili ya mpango mzima wa Kudzacha. Yamekuwa mahojiano muhimu zaidi, na mtazamaji, kama umepitwa usikose kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni pia vile vile pia kwenye YouTube yetu KBC Channel 1 TV, utapata mahojiano haya ujifunze mengi zaidi zaidi zaidi, na tutakapopata wasaa tutakuwa tunamleta. Leo tu tumezungumzia kuhusiana na vidonda vya sukari. Vipo vile vidonda vya mtu amechomeka na maji ya moto, kuna mtu kamwagia mpenzi wake mafuta ya moto, unafaa kufanyaje? Wengine huchukua dawa mswaki haraka haraka wakajipaka, wanasahau kwamba ni uso sio meno. Mtazamaji, punde si punde tutakuwa tunarudi kwenye mduara wa Maliwaza, na hii leo tumekuuliza, je, ndoa imara thabiti ambayo inakufanya paka unakuwa mashavu kama mama Maliwaza, unafanya unakuwa na mwili kama Abdallah Mambo, je, ni mke au ni mume? Ama unakuwa na kitambi kama Fadhili Athmani? Hapa wenzangu ndani ya studio nawaona ni kama waja kunywa uji, hawana mwili. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, usicheze mbali.